Habari za jioni mtazamaji wangu mahali popote ulipo, niombe na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Karibu ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, juzi nilikuambia kwamba Kimani Ichung'wah, Deputy President Professor Kithure Kindiki pamoja na Speaker wa National Assembly Moses Wetangula wanafaa kunyamaza kabisa, hawafai kuzungumza chochote sasa hivi kuendelea mbele, kwa sababu hao ndio wanaonekana kuwa next target yake William Samoei Ruto kuweza kuwekwa kando. Kwa hivyo hawafai kuzungumza chochote kwa sababu wakikasirisha wananchi watakuwa wameisha, kwa sababu Ruto atawaweka kando na wakirudi ground wapate kwamba watu wako na hasira nao. Nasema hivi kwa sababu kuna hii video yake Moses Wetangula, Speaker wa National Assembly, ambaye amezungumza siku hii ya leo, na ukumbuke kwamba Moses Wetangula inasemekana kwamba impeachment yake iko jikoni na mtu wa kumreplace tayari yuko tayari, Otiende Amollo, mbunge wa ODM, yuko tayari kumreplace. Lakini siku hii ya leo amezungumzia na kumwattack gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, ambaye sasa hivi mtazamaji wangu tunaweza sema kwamba yeye ndio kingpin wa Western Kenya, kwa sababu watu wa Western Kenya wanamsikiza gavana Natembeya kabisa kabisa, kwa sababu anaongea mambo ambayo yanahusu wananchi wa kawaida, sio mambo ambayo yanamuhusu ama yanamtetea President William Samoei Ruto ambayo Speaker Wetangula anayazungumza. Kwanza na kuomba umsikize kidogo Wetangula vile amezungumza siku hii ya leo kuhusu Natembeya, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Unajua sisi ni kaunti ya mpakani. Nimeona juzi gavana moja kutoka Trans Nzoia anapinga mambo ya lifting vetting ya vipande, na imefanyika kuonekana kama vetting ya kuchukua vipande ni ya Wasomali kuno Northern Kenya. Hapana, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Pokot, Turkana, all frontier counties were affected by vetting to get an ID. Na nyinyi machifu mnajua we have many people 60 year olds hawana vipande, ama si kweli? Ukienda kuchukua kipande unaulizwa maswali mpaka unachoka, unaondoka. Enda leta title deed ya babako, sijui kuka yako alikuwa nani, sijui nini nini, maswali ya kijingajinga mpaka mtu anachoka anaenda. Sasa although the president announced in Mandera kwamba there's no vetting, that order affects all of us. Hata hapa Bungoma, Busia, Trans Nzoia mpaka Turkana, no vetting for people to get IDs. Sasa wewe ni kwenda kujiandikisha na kupata kipande. Kwa nini sisi kama viongozi tunazungumzia mambo ya kipande? Kipande in Kenya is life for you. Usipokuwa na kipande hata huwezi kuingia kwa supermarket, huwezi kufungua account. Ukiwa mzee huwezi kupata pesa ya wazee. You must have an ID. Huwezi kujiandikisha kupiga kura, huwezi kupata chochote kama huna kipande. I want us to be champions ya kupeleka watu kupata vipande. Nyinyi ma assistant chiefs wetu, because we have grown up with you. Hata mwanamke akitoa mimba kwa village, wewe unajua.
Mwenyewe amejua, amepangia mawaziri wamefika watatu. Mambo ya SHA inafanya kazi ama haifanyi kazi? SHA mama, mko na Linda Mama. Linda Mama ilitolewa, si ndio? SHA haifanyi kazi, watu wanatibiwa. Tukisema pesa ikuje tulipe madeni, madeni, pesa haipatikani. Imefika mahali tunafunga mahospitali zetu. Zile mahospitali za missionary, ile ya Catholic, ile makanisa mengine wamefunga. Private hospitals wameanza kufunga, imebaki ya serikali sababu SHA imekataa kufanya kazi. Tunaambia rais, kitu kama haifanyi kazi usikuaminie, ama namna gani? Maana watu wanaumia, lazima tuseme ukweli. CBC haifanyi kazi. CBC haifanyi kazi, watoto wetu wameenda kwa junior secondary miaka 2, wamekaa kule, hakuna masomo imefanyika, haki ya Mungu hakuna. Hakuna. Watoto wetu hawajasoma junior secondary, hakujakuwa na masomo, maana subject ni mingi, walimu ni wachache. Laboratory kwa shule hakuna malaboratory. Saa hizi hadi mwaka ujao grade 10 wanaambia watoto wetu joko ni miaka 13, 14, atachagua kama anataka kuwa scientist, kama anataka kwenda kufanya geography, ama kama anataka kwenda kupiga gitaa. Watoto wetu wote wanaenda kupiga gitaa. Hapa wanasema kwamba hesabu ni optional. Kweli kweli, watu wangu, mtakubali maneno kweli? Mtakubali maneno kweli? Sasa mwalimu, mtoto haelewi CBC, mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, Natembeya haelewi CBC. Hii maneno mtakubali?
Kweli? Hii maneno mtakubali kweli? Na mimi nataka kukumbusha wale wakubwa ambao wako Nairobi, akiwemo Raila Odinga, ya kwamba Kenya ni nchi ya vyama vingi, wakati wa siasa, kabla ya siasa na baada ya siasa. Si hata tukipiga kura tunarudi tena pamoja na mwananchi anabaki peke yake. Lazima tukue na watu ambao wanakaa nje wanaambia serikali hapo ni makosa, hapo ni sawa sawa, hapo ni makosa, hapo ni sawa sawa, si ndio? Hao wote wameingia kwa serikali. Mimi nimesema watu ya Kinyoro, mtakubali mimi niongee kwa niaba yenu? Kama kuna matatizo mtakubali Natembeya aongee? Na wakikuja kunifinya mtakuwa na mimi. Mimi nimesema hata kama wakubwa, maana pia mimi ni mkubwa, kama sio mtu mdogo. Si mnajua? Kama napata mshahara pesa mingi, wanauliza huyu jamaa mbona anapiga kelele? Napiga kelele maana siwezi kufurahia kama mtu yangu anapata matatizo. Ama namna gani? Ni yeye hata hii mshahara ipunguzwe, watu wengine wapewe kazi. Ama namna gani? Maana hii dunia hii hakuna mtu ambaye alizaliwa eti aumie miaka yote wengine wanaenjoy. Tuko pamoja watu wetu. Sasa unajua rais wetu ni mtu ambaye anajua kupanga siasa. Sasa yeye na Raila walikuwa wanatukanana vibaya sana. Si mnajua? Rais alikuwa anaita Raila ni mtu wa kitendawili na mchana mchawi na mganga, si ndio? Alafu Raila alikuwa anaita Ruto nini? Ati nani? Na Zakayo ni juzi. Alikuwa anamuita mwizi, si ndio? Kabisa alikuwa anamuita hivyo. Sio mimi nilikuwa namuita, huyu alikuwa anaita huyu mganga, huyu anaita huyu mwizi. Na rais akasema hata nini ifanyike, mambo ya mnusu mkate hatawahi kubali. Sasa saa hizi Raila ako wapi?
So mtazamaji, bila shaka kati ya hao wawili unaweza ukasema tu ama ukiulizwa unaweza ukamsema mtu ambaye anaonekana kuwa kingpin pale. Bila shaka George Natembeya, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia, anaonekana kupendwa na kufuatiliwa na watu wengi kutoka upande wa Western Kenya, na huyo ndio anaonekana kuongea lugha ambayo wananchi wanataka. Unajua Wetangula bado anazidi kumtetea William Samoei Ruto. Ajue kwamba William Samoei Ruto yeye mipango yake tayari ni kuweza kumweka kando, kwa sababu Raila Odinga kama amedemand nafasi ya Speaker wa National Assembly, hakuna kitakachomfanya William Samoei Ruto asimpatie Raila Odinga hiyo nafasi. Nikwambia kwamba Raila Odinga sasa hivi anamcontrol William Samoei Ruto kama mtoto wake. Raila Odinga sasa hivi ana control serikali ya Kenya Kwanza. Raila Odinga sasa hivi ana control kila kitu. William Ruto akiambia William Ruto left, Ruto anaenda left. Akiambia William Ruto right, Ruto anaenda right. Raila Odinga atahitaji nafasi ya speaker, Moses Wetangula hatawekwa kando, na huyo Ruto ambaye anamtetea hatamsaidia tena. Ndio maana nimekuambia juzi kuna watu watatu ambao hawafai kuzungumza sasa hivi, hawafai kumtetea William Ruto kwa vyovyote kile. Wetangula, Kimani Ichung'wah pamoja na Kithure Kindiki. Hao watu wanako karibu sana kuachwa nje na William Samoei Ruto. Kabla ya 2027 hawatakuwa kwa serikali ya William Ruto. Pengine Raila Odinga atoroke ndani ya hii sijui ni bread based ama ni kitu gani. Lakini kama Raila Odinga atakuwa kwa serikali, basi hizo nafasi ambazo nimekusemea lazima Raila Odinga hataziitisha, na tayari zimejazwa. Nafasi ya Kindiki tayari iko na Gladys Wanga, nafasi ya Speaker Wetangula tayari iko na jamaa anaitwa Otiende Amollo, lakini pia nafasi ya Ichung'wah iko na Junet Mohamed. So hao watu, mtazamaji wangu, ndio watakuwa next kulia baada ya Rigathi Gachagua kumaliza kulia kwa sababu ya kuteswa na serikali ambayo aliitafuta. Mtu kama Kimani Ichung'wah ameng'ang'ana kutetea hii serikali, lakini mwisho wa siku itakuwa ni machozi, kwa sababu hata kama kuna mtu ambaye amepigania hii serikali ya Kenya Kwanza zaidi ni Rigathi Gachagua pamoja na Ndindi Nyoro, lakini unaona William Ruto amewaweka kando kabisa. Hiyo inaonyesha wazi kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye hawezi wekwa kando na William Ruto. Kama anaweza akamweka kando Ndindi Nyoro pamoja na Kimani Ichung'wah, watu ambao walimshika mkono usiku na mchana mpaka wakashinda. Ni nani mwingine ambaye hawezi akawekwa kando? Ni Kithure Kindiki. Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, hawezi akamsaidia William Ruto kwa sababu hana kura zozote. So Hao ni baadhi ya watu ambao nilikwambia kwamba hawafai kuzungumza chochote, afadhali wanyamaze, angalau wajue kwamba hata William Ruto akiwaweka kando watakuwa upande wa wananchi na Wakenya wataweza kuwatetea. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unamsupport George Natembeya ama unamsupport Speaker wa National Assembly Moses Masika Wetangula? Niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.